Hata Milly amenini.
Hata sasa siwezi share.
Inakaa fiti. So nice.
Unataka bibi yangu? Unataka bibi yangu?
Maybe to share juzi ni
Portrait, eh? Hapana, hutanikwambia.
Hey.
Tuweke kwa zangu.
Hi mami.
Hai, acha nipige hawa wasiseme nakuanga na makoro.
Hi, hi baba.
What?
Niko poa. You look nice. Yaani nimeamua leo nijue uko mbali. Ili neno kwa
Painting green.
Yes.
Kabisa mama.
Green. Kumbe nimeona hii familia.
Nimeona anu watu wangu toka
Ingia hapa upige picha kwa red carpet. Tukose nini?
Kwa nani ako na iPhone?
Nani ako na simu?
Nani ako na iPhone?
Ni simu. Simu ni iPhone. Wewe kuja. Sema okay. Kuja.
Jackie, shika hii mami.
Watu na PSP.
hapa tuko na the Mwangis na the Facebook. Yeah.
Na hiyo DWF.
One woman army.
Yes.
Yeah.
Naonekaniwa.
Ama
Alipata memo.
ukipenda heartbreaker huyu.
Umevunja watu roho.
Mingi sana.
Mama yangu. Mama game over. Umeshapiga. Very nice.
Muulize swali moja.
Hmm?
Muulize swali moja.
Auliza nani?
Baby, muulize swali moja.
He's the legend. Yeye ni legend.
Usinizeeshe saizi mapema.
Siwezi muuliza swali kwa sababu yeye ajuangi yeye ni model wetu. Ajuangi.
Oh nice. Mimi ni model.
Wewe ni model. Ukipotea ujue ulitupoteza.
Mwambie happy Father's Day.
Ah, siwezi wapotea.
Happy Father's Day, Terence.
Yes. Thank you very much.
Ulioa na MC wangu.
Oh nice.
Yes. And you have a beautiful wife.
Yeah, I thank God.
Do you have a small brother?
Yeah, big, I'm the last one.
You are the last born.
Talk to my wife kama naweza weko mahali.
Mahali naweza kuweka ni kwa maombi. I swear. Naweka kwa maombi.
Terence, big shout out kwanza, tumeona kwenye madm pale watu wanakushukuru sana.
Oh yes.
Umewatoa mbali sana.
Oh yes.
So swali ni tunaona watu wengi wanasaidia na wanaposti. Wewe mbona wewe?
Mbona wewe? Asante sana. Nataka kwanza kushukuru wafadhili wangu ambao ni Shell Club. Tuko na program ya Shell Club Loyalty. Wale watu unaona tukizawadi pale ni watu ambao wamedial *523# wakakuwa Shell Club member. So tukikutana nao wanaturekomendia wale watu wangependa tuwasaidie na pia wangependa tuwawekee, tuweze kuwapatia msaada wetu mahali tunaweza fikisha.
Saidia.
Swali umeuliza ni mbona tuposti? Tunasaidianga, zingine zinatupata tunaposti, zingine hatuposti. Sababu mimi naaminingi msaada kwanza ni vizuri utoke kwa moyo kabla uingie kwa mitandao. So do more offline than you do online. Tunasaidia watu wengi sana offline. Lakini pia saa zingine ukisaidia ni vizuri una post. What separates a blessing from a curse is the intention. Kwa hiyo kusaidia mtu kama uko na intention nzuri, Mungu atakubariki. Kama intention yako ni kuonesha tu watu umesaidia na haukumaanisha kwa moyo, hakuna baraka umepanda pale. Na ni vizuri saa ingine pia ukisaidia genuinely, onesha watu wengine. Kuna watu wajuangi kama unaweza saidia mtu hivi ama vile, na pia kuna watu wajuangi how do you reach someone if you want to help them. So saa ingine ndio naonanga tuna posti. Kwa hivyo ukisaidia na uposti ni sawa.
Yes.
Ukisaidia na usiposti pia ni bora zaidi, lakini cha msingi ukumbuke ni kwamba what separates a curse and a blessing is the intention and motive. Kama motive yako ni safi na ni straight na Mungu, baraka yako utaipata.
All right. Just a quick one. You are the Secretary General for the Digital Creative Content Creators Association of Kenya.
Yes. Yes.
And we really expected you and your team and the association to say something about the ban of the BCLB's ban on celebrities advertising betting.
Yes. Resignation. Yes.
But we've seen the association, most of the members, they have gone silent.
Yes.
Actually, the people who are pushing it, ni individual celebrities.
No. We have not gone silent. We were here. Our chairman was at the BCLB. He was there, he went and addressed it. Na tukasema ni vizuri. Kitu ningetaka kusema ni kwamba tuongeeni.
Serikali keti na sisi tuongee. Na jambo nitaka kusema ni kwamba ni vizuri kama influencers tuendelee kusisitiza on responsible betting, ni jambo la muhimu.
Yes. Bet. Gaming, yeah.
Na pia serikali mkumbuke wale vijana mlitoa pale kazini, sahii hawana kazi. Serikali iko na kitu inaitangwa Government Advertisement Agency. Patieni vijana kazi, patieni vijana kazi. Now that hawayuko kazi ya betting. Jambo lingine, kila ministry inakuanga na budget ya marketing. Serikali na waomba patieni influencers kazi. Every ministry that you know they have a budget for marketing. Sawa sawa, patieni hao influencers sababu hawayuko kazi, hatuyuko kazi jameni, na watu wengine hiyo ndio kitu wanategemea peke yake. Nataka kukumbusha pia hawa vijana wengi ambao tuko hapa pia, hiyo kazi, hizi kazi tunafanyanga za usanii ndio tunatumia kama a way of transformation, sababu watu wametoka kwa crime wakaamua kuwa responsible. Watu wametoka kwa mambo mingi mingi mbaya mbaya wakaamua kuwa responsible na wakaamua kufanya kazi, na hiyo kazi ilikuwa ina wengine ina unaona inawapea mwelekeo. Kwa hivyo tukae tukijua as much as what hawana kazi, na kama mmeamua kabisa kabisa mtaki tufanye hiyo kazi, serikali iko na kazi, patieni vijana kazi. Nimetaja na nitarudisha tena. Kitu inaitwa Government Advertising Agency iko na budget ya marketing, na hiyo ndio kitu influencers tunafanya, tupeni hiyo kazi sawa sawa.
All right.
Yeah.
This week we are expecting to some point the maybe the, I don't know, should I call it the first anniversary of Maandamano from last year.
Yes. Yes.
And what's your stand with whatever is going on in the country? Because wanasema watu wamenyamaza, ni celebrities wamenyamaza.
Whatever. Celebrities hatujanyamaza. Ukiona wanasemanga, ukiona paka ameinama ama mzee Kobe ameinama, jua anatunga sheria. Jambo langu ningependa kusema ni kwamba cha msingi ni tuendelee kuombea hii taifa. Tuko na taifa nzuri sana, taifa nzuri sana, tuendelee kuombea hii taifa. Hiyo ndio cha msingi, sababu mambo mengi yanafanyika pia kwa hii nchi yetu ni sababu labda hatuombi. Tulikuwa tunaombanga sana, turudi kwa maombi, tuombe, sababu mi naamini Mungu ndiye anatupeanga uongozi, Mungu ndiye anapeananga viongozi, na kama aliamua tukue na hao viongozi tuko nao, ni wakati wetu tuwaweke kwa maombi, alafu tuseme sasa Mungu aingilie kati, Mungu acheze kama yeye, sababu mali tuko sisi hatuna uwezo, hatuna nguvu.
Yes. Yes.
Kila kitu tunajua sisi tumeishi kutegemea Mungu na mpaka saizi tunategemea Mungu. Na mimi ni mtu naamini maombi sana, na nasema Mungu aendelee kusaidia nchi yetu, atupatie ile vitu tunataka kama nchi, mambo yetu ikuwe mzuri.
Yes. Yes.
Kama kuna changamoto pale juu, pia Mungu aweze kutupatia ufunuo na apatie viongozi wetu ufunuo ya jinsi ya kueneza hawa watu, jinsi ya kutuongoza kama Wakenya.
Yes.
Jambo lingine, viongozi wetu, nyinyi ni wazazi na sisi ni watoto wenyu. Treat us the way you will treat your kids. Kama huwezi taka kuona mtoto wako amelala njaa, usitake mtoto wa mwingine alale njaa. Kama huwezi taka kuona mtoto wako ameuliwa, usikubali mtoto wa mtu mwingine auawe. Sawa sawa.
Asante sana.
The same you wish for your family, also know we are families and we have families and we have dependents, we have relatives. The same thing you wish to your kids, wish for us as well. Yes.
Thank you so much, Terence.
Yeah.
Maybe thanks for coming to Arnold Savior Show. Tell him something.
Yeah. Hiyo ndio kitu ngeanza. Savior is a good friend of mine. I'm happy that he's doing this for the first time. And I know this is the first time of the beginning of very great things.
Yeah.
I trust him, I believe in him, and I'm here to be happy.
Yes.
And I can't wait for the second, third, and fourth, up to the 100th edition. Thank you so much.
Tell your wife something.
I love my wife. Yeah.